Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika kundi D ambao tumetoka kutazama siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya CR Belouizdad kutokea katika nchi ya Algeria dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania, ambapo mchezo huu tunashuhudia ni mchezo wa kwanza kwa Yanga Sports Club hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania umeweza kupendezwa na matokeo jinsi ambavyo Yanga Sports Club wameweza kupambana na kuitetea bendera ya Tanzania licha ya matokeo kwenda ndivyo sivyo, embu bonyeza like katika video yetu. Fahamu katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kupambana katika dakika za mwanzoni, hususan wakilitawala boli, lakini katika dakika ya 10 klabu ya soka ya CR Belouizdad kupitia kwa mchezaji Benguit aliweza kufunga bao safi na kuiweza kuitanguliza klabu ya soka ya CR Belouizdad. Lakini tunashuhudia Yanga Sports Club hawakuweza kutoka mchezoni, wakaweza kurejea mchezoni na kuweza kulitafuta bao la kusawazisha, lakini bahati haikuwa kwa Yanga Sports Club kwa sababu kabla ya kwenda mapumziko mchezaji Meziane akaweza kuiandikia klabu ya soka ya CR Belouizdad bao la pili, na tunashuhudia Yanga Sports Club katika kipindi cha pili wakaweza kufanya baadhi ya mabadiliko kwa ajili ya kuweza kujinusua kupata angalau goli lolote lile dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CR Belouizdad, lakini ndio hivyo matokeo yameweza kutokea kama ilivyokuwa. Ikumbukwe kikosi cha kwanza ambacho Yanga Sports Club waliweza kuanza nacho golini alianza Metacha Mnata, namba 2 akianza Yao Tola, namba 3 Joyce Lomalisa, namba 4 akianza Dickson Job, huku namba 5 ni Ibrahim Abdullah Bacca, namba 6 ameweza kuanza Khalid Aucho na namba 8 wake ni Mudathir Yahya Abbas, lakini Stephane Aziz Ki akianzia namba 7 huku Pacome Zouzoua akianzia namba 10 na Max Nzengeli pia akianzia katika eneo la namba 11, na striker ambaye aliweza kuanza ni Kennedy Musonda. Lakini ndio hivyo matokeo ya rafiki kwa upande wa Yanga Sports Club. Mchezo ufuatao Yanga watacheza tarehe 2 dhidi ya Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa.